Mara nyingi tumekuwa tukisikia habari za uzazi wa mpango, kwamba tunaongelea kwamba uzazi wa mpango ni ile namna, yani tunasema ile nafasi unayoiacha kwa mtoto mmoja na mtoto mwingine, na watu wanakuwa wanaiongelea kwa namna tofauti tofauti, lakini kwenye saikolojia tunasema kwamba uzazi wa mpango una eneo lake na lenyewe. Sisi kwenye saikolojia tunaangalia vile nafasi ya mtoto mmoja na mtoto mwingine, namna inavyoweza kumwathiri yule mtoto aliyotangulia au mtoto aliyofuata. Tunasema watu wengi wamekuwa hawazingatii hivi vitu, tunaishi kwa mazoea. Labda mtu anasema tu labda mimi nataka watoto wangu wapishane miaka 7, wapishane miaka 4, wapishane miaka 5, lakini tunakuwa hatuna taarifa sahihi za mambo mengi juu ya mpishano huo wa watoto. Tunasema kisaikolojia tunashauri mtu apishanishe watoto hata miaka 3, 4. Ni kwa nini? Tunasema kisaikolojia mtoto mmoja anapokuwa anakuja, tunasema huyo mtoto aliyotangulia anakuwa ni kama amevamiwa himaya yake, kwamba yeye sasa let's say ni mtoto wa kwanza amezaliwa, analetewa mdogo wake, yeye ndo alizoea anaitwa mtoto pale nyumbani, alizoea ndo wazazi wanamwangalia kila kitu, wanamfurahia yeye na vitu vingine. Lakini sasa anapokuja mtoto mwingine, tunasema kwamba yeye anakuwa ni kama kavamiwa himaya yake. Sasa tunasema na tufanye nini sasa ili kuweka huu usawa, mtoto asione kama amevamiwa kwenye himaya yake? Tunasema kitu cha kwanza ni lazima watoto wapishane mpishano unaoeleweka kuanzia miaka 3, 3 na nusu, 4, na tunasema isizidi sana, kwa sababu ikizidi sana pia kwenye saikolojia kuna maana yake na kuna madhara yake pia. Sasa tunasema mzazi anapokuwa anatarajia kupata mtoto wa pili, tunasema afanye nini? Tunasema kitu cha kwanza, mzazi, kwa kuwa umepishanisha watoto wako miaka 3, tayari huyu mtoto wa miaka 3 anauelewa. Unapokuwa let's say umebeba ujauzito, tunasema ni lazima kuanza kumwandaa huyu mtoto aliyotangulia ili asiweze kuathirika kisaikolojia anapokuwa anapata mdogo wake. Utamwandaa kwa namna gani? Kwanza unaanza kumpigisha stori za kuonesha kwamba atakuwa na mdogo wake, na kumpigisha zile stori za uzuri kwamba let's say labda vitu vya kuchezea utakuwa mnachezea na mdogo wako, mtakuwa mnalala pamoja, mtakuwa mnacheza pamoja. Yaani unampa zile stori za uzuri na upendo kuhusiana na mdogo wake anayekuja. Hapo wewe unajua kabisa ni mjamzito. Sasa hii inamuandaa sana mtoto pale ambapo wewe unapata mtoto wa pili, inakuwa haimuumizi sana. Tunaona sana kwenye familia zetu kwamba mtoto anapozaliwa huyu mwingine, unakuta mtu amepishanisha watoto miaka 2. Katika hii miaka 2 anapokuwa amekuja huyu mtoto mdogo, anaanza sasa kila kitu, huyu akimsogelea sasa, mwache mtoto, utamuumiza mtoto, tena kwa ukali. Lakini pia unakuta kwamba unaanza sasa zile nguo zilizokuwa anatumia huyu mtoto mkubwa anaanza kupewa mtoto mdogo bila hata taarifa, kumpa huyu taarifa mtoto mdogo. Sasa anaanza kuona kabisa vitu vyake vinahamishiwa huku, mtoto anaanza kujisikia huzuni. Watu wengi huwa hawatambui kwamba watoto huwa wanajisikia huzuni. Watoto huwa wanajisikia huzuni sana, na ndio maana hata wazazi wakigombana watoto wanaumwa. Hata wazazi wakiachana, sisi ambao tunakaa na kuwafanyia counseling watu tunawasikiliza sana watoto, tunaona watoto wana maumivu makali zaidi. Sasa huyu mtoto anaanza kupata maumivu makali kwamba vitu vyake vinapelekwa kwa huyu. Kimeandaliwa chakula, mtoto mdogo anapewa chakula, huyu wa miaka 2 akisogea mwambia acha wewe cha mtoto, cha kwako atakupa dada. Sasa unajiuliza huyu mtoto wa miaka 2 amezeeka saa ngapi unapomwambia kwamba aache ni cha mtoto? Kwa hiyo tunasema kitu cha kwanza ni kumpa taarifa kwamba sasa hata yule mtoto anavyokuja anampokea kwa mapendo. Hata unapokuwa unachukua vitu vyake kumpa mtoto, tayari ulishampa taarifa, ulishampa elimu kwamba watashirikiana, nguo zako zikikuluka labda tunampa huyu mtoto. Lakini pia tunasema kwamba kuna mshtuko mkubwa anaopata mtoto wa kwanza, kwamba yule mtoto amekuja sasa, unaona watu wanakuja wanaleta zawadi, wakileta zawadi wanamletea tu huyu mtoto mdogo. Lakini pia unakuta wanamletea mtoto mdogo, wanamwangalia mtoto mdogo kama ni ndugu, walikuwa wamezoea sana kumwangalia huyu mtoto aliyotangulia, wanaanza kumwangalia sana huyu mtoto aliyokuja. Wakifika mtoto wa jambo, sasa huyu anaanza kuona kabisa anatengwa, na kwa kuwa anatengwa, anaanza kutengeneza, tunasema kutengeneza chuki au vitu visivyoeleweka kwa yule mtoto mwenzie, au tunasema hata kwa wazazi wakati mwingine. Sasa tunasema kwamba mzazi licha ya kwamba unamwandaa, lakini pia tunasema kwamba kuna vitu ambavyo inatakiwa uvifanye mapema kabla mtoto wa pili hajaja, au umpe maelekezo. Mfano, Watu wengi anapopata mtoto wa pili unakuta sasa huyu mwingine ndo anampeleka shule. Sasa hapa kuna mambo mawili. Shule ni kitu ni cha msingi ambacho inatakiwa watoto waende shule. Lakini sasa kwa kuwa huyu mtoto mdogo amezaliwa na huyu anapelekwa shule, huyu mtoto aliyotangulia atafafanua kwa namna tofauti kwamba kwa kuwa wamepata huyu mtoto mwingine, mimi wameamua kunipeleka mbali, wameamua kunipeleka shule, yani kama mnamfukuza nyumbani. Lakini kumbe inatakiwa huyu mtoto apelekwe shule mapema, au hata kama anapelekwa shule apelekwe, apewe maelezo kwa nini anapelekwa shule, asione kwamba ametolewa kwa sababu ya huyu mtoto. Sasa vitu kama hivyo tunasema kwenye jamii watu hatuvielewi zaidi. Lakini pia tunasema kitu kingine, mfano kumhamisha mtoto chumba, tunasema kikawaida umepata mtoto mwingine hauwezi kuendelea kulala na yule mtoto. Kuna wenzetu wazungu tunasema kwamba wanakuwa wana kitanda cha mtoto chumba chake kabisa, hata mtoto mchanga anaanza kuzoea kujitegemea. Lakini sisi kwa Afrika kwetu imekuwa ni tofauti kwamba tunalala na watoto. Sasa isitokee kwamba baada ya kujifungua mtoto wa pili ndio unamtoa huyu mtoto. Tunasema ni lazima umtoe huyu mtoto mapema ili asije akaona kwamba kwa sababu yule amekuja ndio amenitoa mimi, ajue tu kwamba alishazoea kujitegemea. Na makala yangu moja nimeiandika inasema mama aniletea adui nyumbani. Hii ni makala ambayo nimetumia kama story ya hadithi kwamba mtoto anaelezea kwamba aniletea adui nyumbani inamaanisha ni mdogo wake, kwamba sasa nimetolewa chumba nilichokuwa nalala na wazazi wangu, wazazi wangu walikuwa wananipenda, baba anataka nishike, mama anataka nishike, ndugu akija wananitazama, wakipiga simu wananiulizia, wakati mwingine mpaka wanagombana kwamba nani akae na mimi. Lakini sasa ametokea mtoto mwingine, vile vitu vimepotea ghafla, vipo, wamenipeleka sehemu ambayo inaitwa shule. Hata sijui ni kwa nini wamenipeleka huko, kwa sababu tu wamepata yule mtoto mwingine, vitu vyangu nilivyokuwa nachezea amepewa yule mtoto, chakula yule mtoto anaangaliwa zaidi kuliko mimi. Sasa hii makala imeelezea vitu vingi sana kwamba ni namna gani ambavyo watoto wanaathirika wanavyokuwa wanaletewa mtoto mwingine. Sasa tukiangalia kwa makini sasa kuna haja ya kufanya vitu kwa watoto ili wasiweze kuathirika kisaikolojia. Kuna vitu ambavyo vinakuwa tu viko kwenye jamii, unakuta tu mtu ana chuki, mtu hana upendo, lakini vinaanzia huku. Lakini sasa kitu kingine tunasema mzazi, wakati mwingine huwa inatokea bahati mbaya, unakuta mzazi, watu wanasema amebebanisha, yani kwamba mtoto ni mdogo, bahati mbaya, not say, hatuwezi kusema bahati mbaya, bahati nzuri anapata tena ujauzito mtoto akiwa mdogo. Tunasema sasa kwa yule mzazi ambaye unapata ujauzito mtoto mwingine akiwa mdogo, huwezi hata kumuandaa kwa kumwambia maneno mengi. Sasa utaambia tu kuna mtoto anakuja na vitu kama hivi. Tunasema ni vizuri zaidi ukajiandaa kuwalea watoto kama mapacha, kwamba una mtoto wa mwaka na nusu, bahati mbaya pia bahati nzuri umepata mtoto mwingine. Tunasema kwamba ni vizuri hao watoto ukawalea kama mapacha ili huyu mtoto aliyotangulia asiweze kuathirika kisaikolojia. Kwa hiki nilichokitoa leo, ninaamini kabisa kuna watu watakubaliana na mimi. Mtaani huwa kuna usemi kwamba watoto wanaofuatana hawapendani, wanachukiana. Nataka niwaambie ni kweli, asilimia kubwa, sio wote, watoto wanaofuatana wanachukiana, lakini hiyo chuki tunaitengeneza sisi wazazi kulingana na hii elimu ambayo nimeitoa leo hii.